Njia nyingine ambayo anaweza kutumia kuponya, ambayo wengi tunaipuuzia wakati mwingine,
But another way that he can use to heal, a lot of us, we go against it at some times.
ni njia ya nyimbo.
It is the way of song.
Sema nyimbo.
Say songs.
Sema nyimbo.
Say songs.
Naomba sauti yako, nyimbo. Ndiyo, nikisema nyimbo, kuna wimbo wenye ujumbe wa kiungu ambao mpangilio wake wa vyombo na upigaji wake uko vizuri kabisa,
When I say songs, there is a song with a message that is godly, that its arrangement of instruments and the way the instruments are played, it is very good.
uko kwenye kiwango cha hali ya juu.
It is in the high levels.
Mpangilio wa solo guitar,
The arrangement of the solo guitar, the arrangement of rhythm guitar, the arrangement of basic guitar, the arrangement of drums,
mpangilio wa rhythm guitar, mpangilio wa bass guitar, mpangilio wa drums, mpangilio wa vyombo vingine vyote ambavyo vinapigwa, vikapigwa vizuri na sauti ikaenda vizuri ya mwimbaji, waitikiaji wakaitikia vizuri, kama ni sauti ya kwanza, sauti ya pili, sauti ya tatu, na bezi ikawepo.
the arrangement of all instruments played, and they are played well, and the sound moves well of it, and the backups answer well. If it is the first voice, the second one, or the third voice, and the bass is there, the song,
Nyimbo hiyo ambayo ni muunganiko wa sauti wenye ujumbe pamoja na vyombo, huo wimbo unaweza kuponya mtu, unaweza kufungua maisha ya mtu, unaweza kubariki maisha ya mtu, unaweza kuliwaza maisha ya tabu ambayo mtu anayapitia.
that is the connection of sound and message with the instrument. That song can heal someone. It can deliver someone's life. It can bless someone's life. It can comfort the life of suffering that one is going through.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Tunapopitia kwenye mateso, kwenye huzuni, faraja kubwa sio mwanadamu anayekushauri.
When we're going through suffering, in sorrow, the great comfort, it's not man that comforts.
Anaweza akakushauri leo hapa, lakini ukitoka kidogo ukaachana naye, tayari mawazo yanarudi tena pale pale.
He can advise you today, but when you leave him, the thoughts come back again.
Unaanza kuwaza mabaya dhidi ya yale unayoyapitia.
You start thinking of evil against what you're going through.
Unawaza mabaya, labda nikajiue, labda nikimbie mji, labda nikajifiche mahali.
You're thinking of evil. Am I going to murder myself? That I run away from the city? That I hide myself somewhere?
Lakini kama una wimbo mzuri, ukaufungulia wimbo, ule wimbo unaweza kufanyika faraja kubwa sana kwenye maisha yako.
But if you have a good song and you open up the song, it can be made great comfort in your life.
Unaweza kuleta uponyaji kwenye maisha yako.
It can bring healing into your life.
Sema amen kwa sauti yako.
Say amen in your voice.
Sema amen kwa sauti yako. Unaona kuna mateso mbele, adui zako ni wengi mbele.
You see there is suffering before you. Your enemies are plenty before you.
Umeomba, umeombewa, umeshuhudiwa, lakini unaona bado mbele yako kuna changamoto kubwa, kuna mateso makubwa.
You prayed, you prayed for, you've been testified for. But you see before you, there is a great challenge. There are a lot of tortures.
Imba, imba.
Sing, sing.
Nitakupa mfano wa Yesu.
I'll give you an example of Jesus.
Yesu alipokuwa anakaribia kukamatwa katika ulimwengu wa roho, ameona maadui zake wanakuja na mapanga na mienge, ameona mateso yanakuja mbele.
When Jesus was almost caught in the spiritual realm, he sees his enemies. They are coming with a sword. He saw the suffering coming forward.
Alienda Getsemane na wanafunzi.
He went to Gethsemane with the disciples.
Alipofika pale wameomba, anaona bado hatuelewani hapa.
When they arrived there, he prayed. Saying, we don't understand each other here.
Bwana asifiwe sana.
Praise be to the Lord.
Akasema nahitaji msaada mwingine.
Said, I need another help.
Mara nyingine akasema hapana, sasa wakati wangu umefika, lazima niwaonyeshe kwa vitendo.
At times, he said, no, now, my time has come. I must show them in action.
Akawaita katika karamu,
And he called them there in the meeting.
akawaita katika karamu, akachukua mkate akaumega, anawafunulia, anasema twaeni mle wote, maana huu ni mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu.
He called them in, and he took the bread and bread, and he revealed to them. He said, take and eat, for this is my body that will be given for you.
Maana yake anaona mateso, mwili wake unakwenda kupigwa, anakwenda kunyanyaswa, anakwenda kuteswa.
This is sees the suffering. His body is going to be attacked. He's going to suffer. He's going to be tortured.
Baadaye akachukua divai
He took divai
katika kikombe akawapa, anasema twaeni, hii ni damu yangu itakayotolewa kwa ajili yenu, itakayomwagika kwa ajili ya wote na kwa ondoleo la dhambi.
and he gave them. And he said, take, this is my blood. This is for you. That was spilled for all and for redemption of sin.
Akawapa, kunyweni damu yangu.
And he gave them. This is my blood, drink it.
Walipotoka pale mbele, akasema hapana, tuimbe.
When they came out of their boat, and he said, no, let's sing.
Nimefanya yote lakini hamjanielewa, tuimbe.
Let us sing.
Anaimba, anataka faraja, anataka uwepo wa Mungu, anataka kuona nguvu mpya inakuja ya ushindi mbele yake.
He sang and wanted comfort. He wanted the presence of God. He wanted to see a new strength of victory coming before him.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Hebu angalia kitabu kile cha Mathayo.
Look at the book of Matthew.
Kitabu cha Mathayo.
The book of Matthew.
Ujumbe wangu unasema msifuni Bwana.
The message says, praise the Lord.
Hebu sema msifuni Bwana katikati ya mateso.
Praise the Lord amongst us.
Sema tena, katikati ya mateso. Sema tena. Rudia tena.
Katikati ya mateso kuna ukombozi, kuna uponyaji.
Within suffering there is deliverance. There is healing.
Sema amen.
Say amen.
Fungua Mathayo 26.
Matthew chapter 26,
Tuanzie mstari wa 26 kwa sababu ya muda.
verse 26 because of time.
Mathayo 26, 26 hadi 30.
Matthew chapter 26, verse 26 to 30, it reads,
Anasema hivi: nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu, huu ndio mwili wangu. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Lakini nawaambia, sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu, hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu. 30. Nao walipokwisha kuimba, sema na mimi, nao walipokwisha kuimba.
when they had sung,
Inawezekana hilo andiko hujawahi kuliona, au kama uliona uliwahi kuliruka.
maybe that if you saw it, you skipped.
Nao walipokwisha kuimba, wakatoka nje kwenda mlima wa Mizeituni. Anaenda kukamatwa sasa kwa mara nyingine sasa.
He was going to be caught.
Nao walipokwisha kuimba, amewapa mwili wake, amewapa damu.
When they already sung, he gave them his body, he gave them the blood.
Anasema sasa ushindi wangu ni kwenye kuimba.
He said, now, my victory is in singing.
Nitie nguvu Bwana, sina mwingine kama wewe.
Empower me, Lord. I have no other like you.
Wewe ndio kimbilio langu.
You are my place of refuge.
Katikati ya mateso yangu unaweza kunitetea, unaweza kunishindia.
Amongst my suffering, you can
Nao walipokwisha kuimba, naomba uniangalie mimi hapa, huko unakuelekea mahubiri yako na shetani wako watakuharibu.
conquer me. When they already said,
Niangalie huku, sema amen. Nisikilize mimi, mimi ndio prophet.
listen to me. I'm the prophet.
Nimeishia hapo, wewe unamiminika. Haya, kwa hili ngoja uondoke kama ulivyoingia. Nao walipokwisha kuimba,
When they already sang,
wanatoka pale, Yesu akiwa na nguvu mpya rohoni.
they came out of there. Jesus had new strength in the spirit.
Asiyeimba katika ibada ana tatizo.
The one who did not sing in the service has a problem.
Watu wanaimba, yeye ameweka mikono hivi, ana tatizo.
People sing and his hands are like that. He has a problem.
Ndio maana changamoto nyingi kwenye maisha ya wanadamu haziishi, kwa sababu wanaona kuimba ni kama upuuzi fulani.
That's why a lot of challenges in men's life do not end. Because they see singing is like certain foolishness.
Watu wanapocheza mbele za Mungu wanaona kama wanafanya maigizo fulani.
People dance before the Lord. They see as if they are acting.
Kwa hiyo mtu anaingiza ustaarabu wakati wa kumsifu Mungu.
Person put in while praising the Lord.
Huwezi kuwa mstaarabu wakati wa kumsifu nani?
You cannot be good while praising the Lord.
Mungu. Kama Mfalme Daudi mbele ya adui zake anacheza, mbele ya Mungu anacheza.
As King David, before his enemies he danced. Before God he danced.
Sembuse mimi na wewe, lazima tucheze mbele za Bwana, lazima tuimbe mbele za Bwana, lazima tumshangilie Bwana.
How is it to you and me? We must dance before the Lord. We must sing before the Lord. We must rejoice for the Lord.
Sema amen kwa sauti yako.
Say amen in your voice.
Neno haleluya maana yake msifuni Bwana, msifuni.
The word hallelujah, it means praise the Lord.
Na maandiko yanasema kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo.
Praise the Lord. Praise is for the humble in the heart.
Saa nyingine maandiko yanasema walio hai ndio wafaao kumsifu Bwana, sio waliokufa, sio walio makaburini.
The word says, the ones that are alive, the ones who go to praise the Lord, not the ones who are dead, not the ones in the grave.
Sasa unaweza ukawa umekufa kiroho, chemchemu ya kumsifu Mungu ndani yako haipo.
You may be dead in the spirit. The springs of praising the Lord is not there.
Hapo napo unahitaji msaada wa Mungu.
That is where you need the help of God.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Kwa nini wengi leo hawamsifu Bwana sawa sawa?
Why a lot of people today, they don't praise the Lord well?
Liko tatizo.
There is a problem.
Liko tatizo.
There is a problem.
Nitakuonyesha mbele.
I'll show you.
Hata mimi prophet, ili nifanye huduma sawa sawa, niingie katika roho, nitoe unabii kwako, nahitaji kusikia nyimbo nzuri.
Even me as a prophet, so as I minister well, get into the spirit and give prophecy to you. I need to hear a good song.
Nyimbo nzuri zinashusha uwepo wa Mungu.
Good songs bring the presence of the Lord.
Sitegemei taarifa za mtu.
I don't expect someone's news.
Wanaojisajili kwa ajili ya maombezi, sitoi unabii kwao.
The ones who register themselves for prayers, I don't give prophecy for them.
Tayari information zao ninazo kwenye karatasi.
I have their information on the papers.
Kwa hiyo ni kuweka mikono, pokea, pokea basi.
So it's laying hands, receive, and that's all.
Lakini yule ambaye hajajisajili, ndio maana namuuliza, ushawahi kuongea na mimi?
But the one who has not registered himself, that's why I asked, have you spoken to me?
Kwa sababu najua ule ni wakati ambao Mungu anakuwa ameshafunua maisha ya mtu na ameshanifunulia.
I know it's the time that God, He revealed someone's life and has revealed it to me.
Sasa mimi naachilia unabii ambao haumfariji tu mtu, lakini unampeleka kwenye hatima ya maisha yake.
Now I release the prophecy that does not comfort someone, but it takes him to the destiny of his life.
Kwa hiyo nikitengeneza unabii
So when I make the prophecy and fake it, when I fake it, I kill that person.
nikafeki, namuua yule mtu, namtesa mtu,
I may torture that person.
na sina sifa za kuwa prophet.
And I don't have the characters to be called a prophet.
Uwe hai, uwe hai, uwe hai.
Be alive. Be alive. Be alive.
Nyakati za Biblia, nabii ili atabiri sawasawa alihitaji kinanda, alihitaji mziki upigwe vizuri.
In the times of the Bible, so as a prophet to prophesy well, he needed the trumpet. He needed music to be played well.
Ndio maana ukiwa niko hapa nafanya hivi,
When you see me here doing this,
najua hapa navuta, natafuta frequency yangu.
I know I'm looking for my frequency.
Unasema nabii anacheza, natafuta frequency.
Saying the prophet is dancing.
Alafu nikitoka hapa hata kama nimewaaga nasema subiri kidogo.
Out of here, even if I say bye, I say wait a there is something that the Lord has and I pour say amen.
Tayari kuna kitu Bwana ameshaachilia na kimimina juu ya maisha yako. Sema amen. Hujanielewa. Nenda Wafalme wa Pili nikuonyeshe.
Go to 2 Kings.
Wafalme wa Pili sura ya 3.
2 Kings chapter 3.
Wafalme wa Pili sura ya 3.
2 Kings chapter 3.
Wafalme wa Pili
2 Kings chapter 3,
sura ya 3, ule mstari wa 11 hadi mstari wa 15.
verse 11 to verse 15.
Kama nitakuwa na muda mzuri, sema amen.
Say amen.
Hii ni vita,
This is war.
hii ni vita ambayo wafalme watatu waliungana kwenda kupigana mfalme mmoja wa Moabu.
This is war that the three kings connected together so as to fight with one king of Moab.
Mfalme wa Moabu katika maisha yake alikuwa anatoa kodi au analipa kodi kwa mfalme wa Israeli ambaye kwa wakati ule alikuwa ni mfalme Ahabu.
The king of Moab, in his life, he was paying rent to the king of Israel, in which in that time was King Ahab.
Mfalme Ahabu alikuja kufa.
King Ahab came to die.
Alipokufa mwanawe anaitwa Yoram akatawala katika nafasi yake.
When he died, his child, he was called Joram. He ruled in his position.
Yoram wakati anatawala anakuta system inamwonyesha kwamba mfalme wa Moabu lazima alipe kodi katika nchi yetu ya Israeli.
While Joram was ruling, he found the system showing him that the king of Moab must pay tax in the nation of Israel.
Lakini kodi gani anayolipa?
But what tax is he paying?
Mfalme wa Moabu alikuwa uchumi wake wategemea kwenye kondoo.
The king of Moab, his income was in the sheep.
Kwa hiyo alikuwa akikata manyoya ya kondoo ndio anatoa kodi yake katika manyoya 100,000 ya kondoo.
So when he took the sheep's, he took his tax in the sheep's feathers of that 100,000, 100,000.
Ndio analipa 100,000. Kondoo wa jumla 100,000, alafu na akikata madume pia anatoa 100,000
And then when he took the males, he took 100,000 of them for the nation of Israel.
kwa taifa la Israeli. Sasa wakati alipofariki Ahabu,
While Ahab died,
alipofariki Ahabu, mfalme wa Israeli, mfalme wa Moabu akamwasi Yoram mwana wa Ahabu.
when Ahab died, the king of Israel, the king of Moab, he rebelled against Joram,
Kwa nini alimwasi?
the king of Ahab.
Kwa sababu alidhani kwamba hafahamu utaratibu, afahamu makubaliano ambayo walikuwa wameyaweka kati ya mfalme wa Moabu na mfalme wa Israeli.
Why did he rebel? Because he thought he didn't know that they had laid upon the king of Moab and the king of Israel.
Mfalme wa Moabu alikuwa anaitwa Mesha.
The king of Moab was called Mesha.
Alikuwa anaitwa Mesha.
He was called Mesha.
Na mfalme wa Israeli by that time anaitwa Ahabu.
The king of Israel was called Ahab.
Sasa
Now,
mfalme Yoram akaamua kwenda kwa mfalme wa Yuda anaitwa Yehoshafati, ambaye Yehoshafati alikuwa karibu sana na manabii.
the king Joram, he just decided to go to the king of Judah, that is called Jehoshaphat. Jehoshaphat was close to the prophet, and he told Jehoshaphat, I want you to help me.
Akamwambia Yehoshafati, naomba unisaidie, mfalme wa Moabu ameniasi, hatoi tena kodi kwangu, halipi kodi.
The king of Moab, he has rebelled against me. He doesn't give again the tax to me. He doesn't pay tax.
Akamwambia utakwenda nami?
He said, will you go with me?
Akamwambia tutakwenda pamoja, nitakusaidia, tutaungana wawili.
He said, we'll go together. I will help you. We'll connect together.
Anamwambia magari yako ni magari yangu, askari wako ni askari wangu, dhiki yako ni dhiki yangu, tutakwenda pamoja.
He says, your car and my car, your guards and my guards, your suffering is mine. We'll go together.
Tutapita njia gani?
Which way will we pass?
Yehoshafati anamwambia utapita njia ya Edomu.
Jehoshaphat said, we'll pass through Edom.
Alipopita Edomu, mfalme wa Edomu alipoona wawili wameungana wanakwenda kumpiga Moabu, akasema na mimi niko na ninyi, tuwe watatu.
When they passed through Edom, the king of Edom, when they saw two people, they're going to hit Moab. He said, I'm with you. We'll be three of us.
Sasa wakaenda mwendo wa takriban siku 3.
Then they went away of more than 3 days.
Baadaye wakasema sasa, mbona kama tunapotea potea, mbona kama tunataka kuangamia?
And they said, now, how come we're becoming lost? How come we want to be destroyed?
Mfalme wa Israeli ambaye ni Yoram mwana wa marehemu Ahabu anawaambia wenzake, anawaambia wafalme wenzake, anasema yumkini Bwana Mungu amewatia wafalme watatu hawa, yani wao wenyewe, mikononi mwa mfalme wa Moabu Bwana Mesha, ili atuangamize.
The king of Israel, that is Joram, the king of the child of Ahab, he told the fellows, he told the fellow kings, he said, surely that the Lord God has put the three kings themselves in the hands of the king of Moab, that is Mesha, that he destroys.
Sasa tunafanyaje?
What do we do?
Mbona tumepotea namna hii hapa?
How come we're lost like this?
Sasa Yehoshafati mfalme wa Yuda ndo anakuja kwenye pointi hapo, anasema hivi, hakuna nabii wa Bwana hapa tukaulize kwake juu ya hii vita?
Now Jehoshaphat, the king of Judah, he found them in the point there. He said, is there no prophet of the Lord that we ask him of this war?
Hakuna nabii wa Bwana hapa?
Is there no prophet of the Lord here?
Msaidizi wa mfalme wa Israeli,
The help of the king of Israel,
msaidizi wa Yoram,
the help of Joram,
Anasema yuko hapa
He said, it is here,
Elisha mwana wa Shafat aliyekuwa akimhudumia nabii wa Bwana Eliya, aliyekuwa akimiminia maji mikono Eliya, aliyekuwa mtumishi wa Eliya, yuko sasa hivi ndiye anatumika badala ya nafasi ya Eliya.
Elisha, the child of Shaphat, that was serving the child of God Elijah, that was pouring the water upon Elijah, that was a servant of Elijah. He is here, he is serving now instead of Elijah.
Yehoshafati akasema neno la Bwana analo huyo.
Jehoshaphat said, the word of God he had for the CV that he given, that he was below Elijah, the prophet that we know, the word of God is to him.
Kwa CV mlioitoa kwamba alikuwa chini ya Eliya, nabii tunayemfahamu, neno la Bwana analo huyo, twendeni tukamuone.
Let us go and see him.
Sasa wakati wanakwenda, wamefika kwa Elisha.
Now while they were going, they arrived to Elisha.
Yehoshafati anamwambia Elisha, sorry, Yoram anamwambia Elisha, tunaomba utuangalizie vita yetu.
Jehoshaphat, he told Elisha, Joram told Elisha, we ask you to look for us upon this wall.
Sisi tuko watatu, lakini Moabu yuko mmoja, Mesha, tutampiga.
We are three of us, but there is one more by that is measured. Will we attack him?
Nabii Elisha akawaambia, kwa nini mnakuja kwangu?
Prophet Elisha told him, why are you coming to me?
Nendeni kwa manabii wa baba zenu na manabii wa mama zenu, sio kwangu.
Go to the prophets of your fathers and the prophets of your mothers, not to me.
Tena anamwambia Yoram, nenda kwa nabii wa babayo na nabii wa mamayo, sio kwangu.
He told them. He told Joram, go to the prophet of your father, the prophet of your mother, not to me.
Alafu anasema ningemwangalia Yehoshafati kwa macho yake nisingetoa unabii.
He said, if I looked at Jehoshaphat by his eyes, I wouldn't give prophecy.
Nimwangalia Yehoshafati kwa njia zake nisingefanya.
If I looked at Jehoshaphat by his ways, I wouldn't do it.
Lakini kwa sababu yako ngoja nifanye.
But because of you, wait.
Lakini kimsingi alikuwa anafahamu baba yake Yoram ambaye ni Ahabu, mambo gani aliyafanya wakati wa nabii Eliya, jinsi alivyoua manabii, jinsi alivyowatesa manabii.
Let me do it. But importantly, he knew the father of Joram, that is Ahab, what things he did in the how he created, how he tortured the prophets.
Basi akamwambia okay, ili nitoe unabii sawa sawa, nileteeni hapa kinanda na mpigaji, alafu nitawaambia juu ya vita.
And he told them, okay, that I give prophecy well. Bring for me here a keyboard and the one that will play it, and I will tell you.
Maana anataka mziki.
It means he wanted music.
Anataka nini? Mziki.
He wanted music.
Twende hapo. Wafalme wa Pili sura ya 3, tuanzie ule mstari wa 11.
2 Kings chapter 3 from verse
Lakini Yehoshafati akasema, je, hapana hapa nabii wa Bwana ili tumuulize Bwana kwa yeye? Akajibu mtumishi mmoja wa mfalme wa Israeli akasema, yupo hapa Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akimimina maji juu ya mikono yake Eliya. Yehoshafati akasema, neno la Bwana analo huyu. Basi mfalme wa Israeli na Yehoshafati na mfalme wa Edomu wakamshukia. 13. Elisha akamwambia mfalme wa Israeli, nina nini mimi nawe? Uende kwa manabii wa babayo na manabii wa mamayo. Mfalme wa Israeli akamwambia, la sivyo, kwa kuwa Bwana amewakutanisha hawa mafalme watatu awaue mkononi mwa Moabu. Elisha akasema, kama Bwana wa majeshi aishivyo, ambaye nimesimama mbele yake, kama nisingemwangalia uso wake Yehoshafati mfalme wa Yuda, nisingekutazama wala kuonana na wewe. Angalia sasa 15. Ila, sema ila.
but
Aha. Anasema ila sasa niletee mpiga kinanda. Ikawa mpiga kinanda alipopiga, mkono wa Bwana ukamjia juu yake. Mkono wa Bwana kumjia maana yake nini?
the hand of it means revelation.
Mafunuo yakaja, nguvu za Bwana zikamjilia.
The power of the Lord came
Ikawa mpiga kinanda alipopiga, mkono wa Bwana ukamjia juu yake.
when he played. When he played, the hand of God came upon him.
Anasema hivi, ila sasa niletee mpiga kinanda. Ikawa mpiga kinanda alipopiga, mkono wa Bwana ukamjia juu yake. Akasema, Bwana asema hivi, fanyeni bonde ili lijae mahandaki, kwa kuwa Bwana asema hivi, hamtaona upepo wala hamtaiona mvua, ila bonde hilo litajaa maji, nanyi mtakunywa maji, ninyi na ng'ombe zenu na wanyama wenu. Na jambo hili ni jepesi machoni pa Bwana. Pia atawatia wa Moabi mikononi mwenu, nanyi mtapiga kila mji wenye boma na kila mji ulio mzuri na kila mti mwema mtakula, mtaukata, na chemchem zote za maji mtaziziba, na kila mahali palipo pema mtapaharibu kwa mawe. Ikawa asubuhi, wakati wa kutoa sadaka ya unga, tazama, maji yakajaa kwa njia ya Edomu, hata nchi ikajaa maji. 21. Basi Wamoabu wote Basi Wamoabu wote waliposikia ya kuwa wafalme hao wamekwea ili kupigana nao, walijikusanya pamoja wote wawezao kuvaa silaha na wenye umri zaidi, wakasimama mpakani. Wakaamka asubuhi na mapema, na hilo jua likametameta juu ya maji. Na Wamoabu wakayaona yale maji yaliyowaelekea kuwa ni mekundu kama damu. Wakasema, ndiyo damu hii, bila shaka hawa wafalme wameharibika, wamepigana kila mtu na mwenziwe. Basi sasa, enyi wa Moabu, nyara hizo. Hata walipokuja matuoni kwa Israeli, Waisraeli wakainuka wakawapiga wa Moabu hata wakakimbia mbele yao. Wakaendelea wakiwapigapiga wa Moabu hata kwao, wakaibomoa ile miji, wakatupa katika kila mahali palipo pema kila mtu jiwe lake, wakapajaza, wakaziziba chemchemi zote za maji, wakaikata miti yote iliyo mizuri mpaka katika Kilheldethi tu, wakayasaza mawe yake, ila wenye kombeo wakauzunguka wakaupiga. Naye mfalme wa Moabu alipoona ya kwamba ameshindwa vitani, alitwaa pamoja naye watu 700 wenye kufuta upanga, ili wapenye hata kwa mfalme wa Edomu, wala hawakudiriki. Ndipo akamtwaa mwanawe wa kwanza, yeye ambaye anayetawala mahali pake, akamtoa awe sadaka kuteketezwa juu ya ukuta. Kukawa hasira juu ya Israeli, basi wakatoka kwake wakarudi kwenda nchi yao wenyewe. Vita wameshinda. Kwa nini walishinda hii vita?
Why did they conquer the They depended on the prophet.
Walimtegemea nabii, lakini nabii hakutoa unabii mpaka alipopigiwa muziki.
But the prophet did not give prophecy until the music was played.
Ulipigwa muziki, uimbaji mzuri, mkono wa Bwana ukawa juu ya nabii.
The music was played. Good singing. The hand of the Lord was upon it.
Ulipokuwa juu ya nabii, nabii akaanza kutabiri.
When it was upon the prophet started prophesying.
Mna shida gani? Sikilizeni, wanyama wenu hawana maji, mmepotea njia.
What problem do you have? Listen. They have you're lost in the way.
Lakini nawaambia sasa, mvua hakuna, miaka mingi imekata.
But I'm telling you right now, there's no rain. A lot of years have passed.
Chimbeni maandaki hapo, kuna maji yatakuja pasipo mvua, mtayaona yataingia.
Dig there in the There is water that will come without rain. You will see it coming there.
Walipochimba mashimo, from nowhere maji yakaanza kujaa, mifereji ikaanza kumiminisha maji, maji yakaenda mpaka kwenye kambi ya maadui zao ambao ni wa Moabu.
When they dug from nowhere the water started pumping. The stream started giving up water. And the water went to the camp of their enemies. That is the Moabites.
Wakiwa wamepumzika usiku, wanaamka asubuhi, jua limetoka, jua limechomoza, yamepiga yale maji, maji yakaonekana kama mekundu mbele ya maadui wa Israeli, mbele ya Wamoabu.
While they were resting at night, they woke up in the morning. The sun had risen. The sun had risen. They hit the water. And the water was seen as red before the prophet of Israel, before the Moabites.
Walipoona maji mekundu, wakasema wao kwa wao, jamani wa Moabu, maaskari wote, sikilizeni, wamepigana wenyewe kule, wafalme wa Israeli, mfalme wa Israeli, mfalme wa Yuda na mfalme wa Edomu wamechinjana.
When they saw the water was red, and they spoke to them, the Moabites, all the guards, listen, they have fought alone there. The kings of Israel, the king of Israel, the king of Judah, and the king of Edom. They have slaughtered each other.
Mnaona maji haya ni damu tupu hii, hii ni damu.
You see the water. It is blood. This is blood.
Twendeni tukawakamate sasa, tuwaue askari wao.
Let us go and grab them now and kill the guard.
Wakaenda kichwa kichwa, wakakuta jamaa wamejipanga.
And they went there. They found them themselves arranged.
Kumbe alikuwa ni maji ya kinabii, maji yalibadilishwa nabii Elisha kwa miujiza miujiza.
It was the prophetic water. The water that was changed by Prophet Elisha. By miracle.
Waliposogea mbele ya Israeli, maandiko yanasema wakawapiga wakawaua wengi, wakatoka wengine wakawafukuza mpaka katika maeneo yao, wakapotea mpaka wakashinda ile vita.
When they came before Israel, the word says, they were attacked and killed. And others were chased to their camps. And they were lost until they were victorious in the war.
Nataka nikwambie kuna ushindi wa kimiujiza leo unakuja mbele yako.
I want to tell you, there is miraculous victory coming before you.
Kuna ushindi wa kimiujiza leo unakuja mbele yako.
There is miraculous victory coming before you.
Kuna ushindi wa kimiujiza leo unakuja kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, kwenye afya yako, kwenye ndoa yako.
There is miraculous victory that is coming in your work, in your business, in your health, in your marriage.
Sema amen.
Say amen.
Mwambie mwenzako jifunze kuimba.
Tell a fellow, learn to sing.
Mwambie jifunze kuimba.
Learn to sing.
Mwambie jifunze kuimba.
Learn to sing.
Yesu aliimba.
Jesus sang.
Manabii waliimba.
The prophet sang.
Wewe ni nani?
Who are you?
Wakati fulani wana wa Israeli walikuwa utumwani Babeli.
At a certain time, the children of Israel, they were in slavery in Babylon.
Walipokuwa utumwani Babeli, maandiko yanasema wakiwa utumwani pale Babeli, Wana watu wa Babeli walijua kwamba hawa wana sifa sana au wanasifiwa sana kumtukuza Mungu wao.
When they were in slavery in Babylon, the word says when they were in slavery in Babylon, The people of Babylon, they knew these ones have pride. They had a lot of praise, of praising their God.
Watu wanyanyase sasa.
Let us torture them a bit.
Wakaanza kuambia tuimbieni nyimbo za Sayuni, tuimbieni mtuburudishe.
They started telling them, sing for us the songs of Zion. Sing for us that we enjoy.
Wale wakasema tuwaimbieje nyimbo za Mungu wetu za Sayuni tukiwa nchi ya ugeni?
And say, let us sing the songs of our God, of Zion, that were in the...
Wakachukua vinubi vyao na vinanda vyao wakavitundika juu ya miti.
And they took their trumpets and their keyboards, and they put them upon the trees.
Kando kando ya miti ya Babeli walilazimishwa kuimba, lakini wakasema hatuwezi kuimba.
Aside the streets of Babylon, they were forced to sing. They say, we can sing.
Ziko nyakati za kuimba tunazijua sisi, lakini sio kuwaimbia ninyi.
There are times to sing. We know them, but not to sing for you.
Changamoto hiyo duniani ni hii: ndani ya makanisa, ndani ya wanadamu, tunapotafuta wimbo kutusaidia hatuupati.
The challenge that is in the world is this. Within the churches, within men, when we are looking for a song to help us, we don't get it.
Makanisani ni makelele.
In churches, there's a lot of noise.
Huyu anaimba tu kama vile kakalilishwa,
This one is just singing as if they're friends.
yaani mpaka unaisha unasikia hamna kitu.
Until it ends, you feel like nothing.
Hallelujah. Mpaka unasema huyu anaimba nini?
And you ask yourself, what did they sing?
Yaani vitu gani hivi?
What is this?
Tunataka tuimbe, Mungu atembee katikati yetu.
We want to sing that God moves amongst us.
Kabla prophet hajasimama, watu wameshaanza kutolewa mapepo, watu wameshaanza kuponywa, watu wameanza kufunguliwa.
Prophet, the people have started being redeemed. People have already started being healed. People started Say amen.
Sema amen. Imefika mahali sasa hivi nyimbo za duniani
It has reached a point right now. The worldly songs, they're doing well.
ndio wanafanya vizuri. Juzi nikawa naangalia zawadi zinatolewa kwa waimbaji wote, wasanii wa gospel na bongo flavor.
I was looking at gifts being given to all the artists, the gospel and Bongo Flava and it was streamed.
Walirusha mpaka katika mitandao. Huyo amepokea milioni 4 mrabaha, huyo kapokea milioni ngapi, milioni ngapi.
They got various gifts.
Unaona kabisa wa gospel wako wana struggle.
You see, the ones of gospel are struggling.
Kile mwingine wana struggle.
They are struggling.
Lakini wanahitaji kustruggle kweli.
But do they really need to struggle?
Sikiliza, kujifunza kitu kwa mtu ambaye yuko more professional sio kitu kibaya.
To learn something from someone who is more professional? It's not a bad thing.
Kataa ile message, lakini sikiliza, kwa sababu kinanda, mziki huu unaosikiza, mziki huu mziki anaopiga Pepe Kalle ndio huu, anaopiga Lucky Dube ndio huu.
Refuse the message. Listen. The music that you hear, the music that the one that Pepe Kalle plays is the same. The one that Lucky Dube plays is the same.
Tofauti ni ujumbe.
The difference is the message.
Lakini kule unasikia jamaa amepangilia vizuri sana.
But you feel that he's arranged it well.
Amepangilia vizuri. Mimi nataka nikusaidie.
I want to help you.
Nyimbo za sasa hivi ni shida.
The songs right now is a problem.
Hii mpaka vijana wetu sasa hivi hawezi kuimba mpaka ashike hapa, unamuuliza hapa sijui kuna nini.
The youth right now cannot sing until he holds there.
Ndio ukuponye mziki.
That is when music heals.
Yaani ndio ukuponye. Mama yangu sikia, Yesu anakuja, yo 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 yo. Tengeneza maisha yako, yo yo yo, pale pale. Yaani mpaka anamaliza uelewi.
Until you finish up, you don't understand.
Uelewi.
You don't understand.
Na yule mwingine anasema nimempata mpenzi wangu wa moyo.
Another say,
Anawaza mapenzi ya nyuma kule ndio sawa.
things of love back then.
Mpenzi wangu wa moyo,
Jesus is my loved one,
burudisho la maisha yangu.
the comfort of my heart.
Hey Yesu, hey Yesu wangu.
Jesus, Jesus.
Yaani kisha maliza unasema nilikuwa nasikia kitu gani hapa?
When he finishes up, you say, what is this?
Hapa nilikuwa nasikia kitu gani hapa?
What was I hearing here?
Yaani hausikii chochote ndani.
You don't hear anything within.
Muziki mbaya, ujumbe mbaya, sauti mbaya, huijui sauti ya tatu.
The music is bad, the message is bad, the voice is bad. You don't know if it's a third voice.
Huyo mgongaji na yeye anatupeleka peleka hovyo.
And the one that plays the music is taking us And you want the prophet to come down and give prophecy.
Alafu nataka prophet ashuke atoe unabii. Nataka Mungu ashuke awahudumie.
You want God to minister to you.
Mbaya zaidi, na sisi tunaohudumiwa na nyimbo, kucheza hatuwezi.
Most of all, the ones that are ministered to by the song, dancing. We can dance.
Miguu imefungiwa mawe, mdomo imejaa bwimbwi.
The feet have stones.
Unajua bwimbwi umelifutika huko.
The mouth is filled.
Kwa hiyo imba,
Sing.
mtukuze Bwana.
Praise the Lord.
Tunasema unanizingua, unakaa.
And you're sitting.
Yaani shida.
It's a problem.
Ndugu zangu, muziki unaponya, kawatafute.
When music heals, I'm preaching things that I have researched with.
Mimi nahubiri vitu ambavyo nina research navyo. Muziki ni dawa.
Music is medicine.
Kuna watu wanakaa darasani wanasomea muziki.
People sit in class and study music.
Mtu ana degree moja, ana masters kwa ajili ya muziki.
One has a degree for music.
University of Dar es Salaam pale kuna kitengo cha muziki.
Instead of Dar es Salaam, there's a place with music.
Mtu anasomea muziki.
Someone studies music.
Degree ya kwanza, mwingine degree ya pili anafanya muziki, muziki tu.
Studies music only.
Wewe leo umekurupuka, nataka kuimba. Haya, chukua mic.
You say, I want to sing.
Mbinguni, mbinguni wote wapo na nani yupo? Bwana asifiwe. Yaani umekurupukia kazi za watu.
You've just come upon people's words.
Umekurupukia kazi za watu. Sasa tutegemee huo ujumbe umponye mtu, umfungue mtu.
We should accept the message that it heals someone, it delivers someone.
No.
No.
Ndio maana utakuta sasa wengi kwenye akili zetu hatusikilize wakati mwingine hizi gospel za ovyo.
That's what a lot of us in our minds. We don't listen on it sometimes.
Mimi bora nisikilize nyimbo za zamani za gospel za miaka ya nyuma, au nisikilize melody za kina Lucky Dube, melody za sehemu zingine nisikilize, hata kama ujumbe sio.
It's better I listen the old songs of gospel in the past years, or I listen to the melodies of Lucky Dube that I listen to.
Ngoja nikwambie,
Let me tell you, music.
mziki ulimsaidia Nelson Mandela kutoka gerezani
Music, it helped Nelson Mandela to come out of the prison
wakati wa ubaguzi wa Wakaburu.
during the neglection of the Boers.
Waimbaji walitoka wakaimba
The artists came out and sang, "Be alive, be alive."
uwe hai, uwe hai. Kina Chiko, we miss you Maneno.
Chico, that we miss you, Mandela.
Wanasema we miss you Manelo, where are you? Hawasemi Mandela, wanajua watakamatwa, lakini wanachange.
They don't say Mandela, they know they'll be lost.
Badala kusema Mandela wanasema yuko gerezani, wanasema we miss you Manelo, where are you?
Instead of saying Mandela, they were in prison.
Kama wanamtafuta kwamba jamii imesha miss yuko wapi, na wanaogopa wakisema we miss you, tayari unaona wale wanamtafuta mtu wao.
Like they were looking for him. That the society had missed him. And they fear. You already see that. They were looking for their person.
Uwe hai, uwe hai.
Be alive.
Hebu naomba kidogo studio usikie kidogo, sikia kidogo mziki.
We miss you, Mandela, where are you? We miss you, Mandela, where are you? We miss you, Mandela, where are you?
We miss you Manelo, where are you?
Tumekumbuka Mandela uko wapi?
Ule ujumbe unawafanya mpaka wabaguzi wasema kumbe tumeikosea jamii.
That message makes them say, we are wrong against the society.
Why can't we release this man? Kwani tusimwache huyu mtu?
Why can't we leave this man?
Message leo hii, yani mtu anakuja na mashetani anaingia ndani, anavyovisikia hapo ni angasikiliza ule muziki ulivyokuwa unaanza unapigwa mpaka message.
It's a message. Today someone comes with demons and gets out. What he hears here. Listen to the music as it started. Till the message.
Ukitafakari kwa kina unaweza kushangaa machozi yanatoka.
When you think you see tears coming down.
So, I see. Kweli watu hao walikuwa wanaimba kitu. Hata kama hujui anatafuta nani, lakini basi umefumbwa fumbwa unasema labda kuna mtoto kapotea ndani ndio wanamtafuta.
These people say, even if you don't know what's looked for, you say maybe there's a child that is lost in there.
Unaweza ukaunganisha hivyo ukasema mwanangu kapotea, basi we miss you, uko wapi mwanangu?
It's the one that they're looking for. You may say that my child is lost, then we miss you.
Lakini sio mwanao.
It's not your child.
Wanasiasa wanapotaka kukusanya watu, mziki unawekwa.
When the politicians want to get people, music is played.
Mzee alivyokuwa anafanya kampeni Magufuli, mnafahamu kuna wasanii mpaka wa gospel waliveshwa mpaka na makofia.
The artists of gospel, they were even put on caps.
Mpaka na kofia. Wewe uko nyumbani mwa Mungu, prophet ile tabia lazima mziki uwepo.
You're in the house of the Lord. The prophet is here, and the music must be there.
Ili afanye kitu prophet lazima mziki uwepo.
That he does something. The music must be there.
Miaka mingi hapa nacheza lakini hamniigi, hamnifuati.
A lot of years here, I'm dancing.
Nikamwambia Mungu nisaidie niongee na watu hao.
You don't follow. Help me to speak to these people.
Nisaidie basi waelewe.
You say, help me to let them understand.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Jifunzeni kwa waliofanikiwa.
Learn from those who have prospered.
Angalia message haifai unaiacha, lakini vipi melody?
Look at the message. Is this not fit? But how's the melody?
Vipi melody?
How's the melody?
Melody yake inavuta.
Is the melody attractive?
Unasikiaje?
How do you hear it?
Sasa
Now I plead.
naomba uangalie wale ambao mimi miaka ile nikisikiliza, sio kipindi cha
You look at those that in those years, when I listen, not in this time,
napata shida.
I get problems.
Angalia wale ambao kwa mfano kuna watu walikuwa wanaitwa
Look at those, the people who were called.
Neema, kuna Neema, nafikiri Neema Gospel Choir.
This is the Neema Gospel Choir.
Kuna mziki waliupiga, basi hakuna hukumu ya adhabu walio ndani ya Kristo.
There's the music they played.
Yaani mimi napenda mtu akipiga mziki na neno linakuwepo, analiimba neno message kwenye Biblia na furahi.
There's no judgment within them. Like when someone plays music with the message, he sings the message, and I'm joyful.
Watamani kuendelea katika utukufu wa Kristo.
You desire to continue in the glory of the Lord.
Watamani, yani hebu naomba Naomba hiyo nione.
Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya wowote.
Walio katika Kristo Yesu.
Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule,
Ulio katika Kristo Yesu.
Imeniweka huru mbali nayo sheria ile.
Sheria ya dhambi na mauti.
Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya wowote.
Walio katika Kristo Yesu.
kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule.
Ulio katika Kristo Yesu.
Imeniweka huru mbali nayo sheria ile.
Sheria ya dhambi na mauti. Mimi sasa niko huru.
Yesu kaniweka huru, huru, he he.
Wala si mtumwa tena.
Si mtumwa wa dhambi, Yesu kanipa uhuru.
Mimi sasa niko huru.
Yesu kaniweka huru, huru, he he.
Get the message and the music.
Na mziki. Unasikia mziki ulivyotulia na message unafanya nini? Unaipata, lakini ni miaka ile. Dada yangu Upendo Nkone kipindi yuko kwenye kanisa letu la FPCT ya miaka ile, nilimuona Norbert mpiga solo wetu na Eliudi ndo anapiga kipindi kile, wako chini ya mwalimu anaitwa Manumbu.
It's in those past years. The Church of
Tulikuwa tunaweka redio moja ya Kikristo wakati nahubiri kwenye redio moja ya Kikristo.
Another church.
Wimbo ule ulikuwa unagusa sana maisha yangu.
The song. It was touching my life.
Nafikiri ndio usichana wa Upendo Nkone kama zopo katika ndoa mwanzoni mwanzoni. Ilikuwa nzuri kweli kweli.
Very good.
Ningetamani tuone hiyo uisikie.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Sasa unaweza kuona hizi ni kwaya kwa miaka ile.
You can see this is a choir in those years.
Sasa hivi hatuko hivyo.
Right now, we are not like that.
Hatuko hivyo. Kwa wale kwamba usingekuwa wamejisahau wakaendelea, wakawa wanakopi vile ambavyo vya kitaalamu zaidi kule ambavyo nilikuwa nimekuonyesha kwa ndugu zetu wa dunia, tungekuwa tuko mbali sana.
We not forget yourself and continue. Copying those expectations from our fellows of the world will be very far.
Lakini shida tunawahukumu.
The problem, we judge them.
Na Ya mizimu hiyo, ya kipepopepo hiyo, ya kuzimu, ya mashetani.
They are of demons. They are of demons.
Aliyekuambia mashetani nani?
Who told you they are of demons?
Mziki ni huu mmoja.
The music is one.